Lakini kipekee nitambue uwepo wa wafadhili, wadhamini wetu ambao wamewezesha jambo hili kufanyika na kukamilika kwa ubora uliotakiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad, kipekee nichukue fursa hii adhimu na adimu kumshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Waziri wetu wa nchi wa TAMISEMI, lakini kipekee ni washukuru nyinyi mlioweza kuacha mambo yenu na kuweza kujumuika nasi katika siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Ndugu zangu, mimi leo hapa langu kubwa ni furaha, Mheshimiwa Waziri. Jambo hili linafanyika katika kipindi hiki ambacho na mimi ni kiongozi kwenye eneo hili, ni furaha kubwa sana kwangu, kwa sababu ninafahamu kwamba mambo haya wakati yanafanyika bila utulivu na usimamizi wetu sisi huenda yasingefikia hapa yalipofikia. Lakini kipekee tuwashukuru sana ndugu zetu wafadhili waliojitokeza kwa ajili ya jambo hili. Imezungumzwa hapa kwamba jambo hili limeanza toka mwaka 2014. Sasa kwa hesabu za haraka haraka kutoka 2014 mpaka leo 2024 ni miaka 10. Lakini wao wamekuja hapa mwaka huu huu mwezi wa 5. Ndani ya miezi mitano hali imebadilika kwa hivi. Kwa hiyo kipekee tuwashukuru ndugu zanguni, lakini Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo majambo haya au matatizo haya au changamoto hizi katika wilaya hii ziko maeneo mengi. Leo kabla hatujaja hapa tulikutana na nyinyi pale airport Dar es Salaam, lakini tulikuwa tunajadili jadili Kilindoni pale. Tuna msikiti wetu mkubwa sana pale Kilindoni, ndio msikiti wa wilaya. Bado hali yake ni tete kidogo. Kwa hiyo tukipata nguvu ya kutoka hapo tulipo itatusaidia sana. Kwa hiyo tuwashukuru, lakini tuwakaribishe, lakini tuwaombe tena pale ambapo mtakapokuwa na nafasi ya kufanya kama hili au zaidi ya hili katika maeneo mengine, basi tunawaomba muweze kutusaidia katika eneo hili. Wazee wangu, ndugu zangu, baada ya kusema hayo nigeuke kwetu nadhani kwenye jambo moja dogo. Na sisi tumefaradhishiwa hivi, basi fikishaneni japokuwa aya, au sivyo? Na tumeambiwa kuntum khairu ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ndugu tumejengewa nyumba nzuri tayari imeshaelezwa, lakini nyumba hii inahitajika sasa kupatikana nguvu katika kutengeneza imani zenyewe, na imani hizi haziwezi kupatikana bila kusoma. Dini yetu hii ni dini ya kusoma, ndio kwa maana aya ya kwanza iliyokuja ilikuwa ni Iqra. Na ukisoma hata katika vitabu vyote vya dini mbalimbali zinazungumziwa habari za kusoma. Kwa ustaarabu wa binadamu, utaratibu wa binadamu, namna ya kuishi hapa duniani utapatikanika kwenye elimu. Na tofauti baina ya binadamu na viumbe vingine vinapatikanika katika nini? Katika elimu. Sababu anasema kichwa kisichokuwa na elimu sawa sawa na nyumba mbovu. Kwa ndugu zanguni, tuna eneo zuri la kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawahudhurisha hapa ili kuweza kupata ustaarabu wa dini yao, na ustaarabu huo hauwezi kupatikana bila kusoma. Tukaambiwa na liwepo kundi miongoni mwenu, kazi yake iwe kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na hilo ndio litakuwa kundi bora. Lakini ndio kazi tulioletewa baada ya mitume, kwamba sisi tumeachiwa hiyo kazi ya kufikisha, ya kuahidi, ya kutoa nasaha, ya kukatazana mema, ya kukatazana mabaya na kuamrishana mema, na hii ni kazi ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kipekee ndugu zanguni, naomba nikomee hapo, wakati sio rafiki, lakini hadhara hii leo sio ya kwangu. Yeye mnanijua mimi kwa kuongea ongea.